Zungumzia binti ambaye amepita kwenye mikono yenu Lydia, ametrend sana hapa katikati. Yaani watu wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Niliona comment ya Taji Liundi akasema kwamba binti yangu, kwa namna ambavyo naijua game ya muziki wa Bongo Flava, we msichana, kuna watu wengi sana huko mafisi, bora ubaki huko kwenye upande wako kama uimbe gospel na vitu vingine. Wewe una experience sana kwenye hii game tangu tunaanza mpaka sasa hivi tunazungumza. Kauli kama hizi za watu kama muasisi Taji Liundi anamwambia binti Lydia zinatupa picha gani kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia usalama wa mabinti pia kujiingiza kwenye sanaa, kwa sababu tuna uchache pia?
Mimi na watoto wa kike. Mmoja akiniambia kwamba anataka kuingia kwenye muziki sikubali. Tuanzie hapo.
Kwa nini?
Uzuri bwana, mimi naweza nikaongea yale ambayo ni deep. Kwa mtoto, kwa msanii hata wa kiume, industry ni ngumu sana. Kuna wanafiki, kuna wachawi, yani kuna masnichi, yani soko la muziki nyie mnajua. It's hard, yani ni pagumu. Kwa mtoto wa kike ni ngumu mara 100 ya mtoto wa kiume kwenye industry yetu. Kwa sababu mtoto wa kiume rushwa ambaye atatoa ni hela. Wa a male artist, yani msanii wa kiume. As long as unajua kuishi vizuri na media partners na ukawa na hela, yani kuna jinsi na una kipaji, kuna jinsi utatoboa. Mtoto wa kike hatutaki hela yako, tunataka kitu hiki kimoja, rushwa ya ngono. Na that is the biggest challenge ambayo wanayo. Mimi sitaongea sana leo, lakini kuna siku hopefully kabla Mungu hajaniita, watoto wa kike watakuja kwenye radio hapa kwenye hii mic, watakuja kuongea. Ulaya walikuwa na kitu kinaitwa Me Too movement. Sijui kama mnaikumbuka. Wakaanza kufunguka kwenye music industry, kwenye movies, unaelewa jinsi female, yani wasanii wa kike wanapopata tabu. Nicki Minaj kashaongea sana. Rushwa ya ngono ni kila sehemu. Unaelewa? Kuna siku yani huyu huyu mdee Vanessa mimi nikajua oho, alitaka kufunguka.
Kumbe aligusia tu kidogo.
Aligusia tu kidogo akasema da da da, lakini akakata.
Akakata.
Lady Jaydee zamani, wengi vijana wa sasa hivi hawezi kukumbuka. Alianzaga kutoa tweets, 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 akasema kesho saa 4 sasa naangusha bomu Lakini hilo bomu halijawahi kuangushwa.
Lenyewe kabisa.
Nani alimwahi? Unaelewa? It is bad. Kwa nini Vanessa hataki tena kurudi kwenye soko la muziki? Kwa nini Shaa hataki tena kurudi kwenye muziki? Mimi sitawaongelea wao, kuna siku wakiamua kwamba bana, ngoja tu nikaongee kwa manufaa ya industry na female artist, yani litaanguka bomu hilo, watu hawataamini. It is bad. Na mimi sitayaongelea kwa sababu sio my place, watakuja kuongelea wao wenyewe, lakini watoto wa kike wanapata tabu sana sana, na usipotoa rushwa ya ngono mambo yaendi, kuanzia lebo. Yani mimi mtoto wa kike kusainiwa kwenye lebo nigawe. Sawa? Ili ngoma ziende kwenye media nigawe. DJ nigawe kwenye maklabu. Umenielewa? Promoters nigawe. Jamani. Hey, it is tough. Yani watu hawajui tu, lakini wao wanaona tu watu wana shine. Lakini watoto wa kike wanapitia hali ngumu sana. Ndio maana wale ambao wakiweza tu kutoka hawarudi. Watu wananiambia, umembania Shaa, atake mimi nimbanie Shaa. Shaa si mtu mzima. Hey, Shaa sio mtoto mdogo. Yaani kweli mimi mnafikiri kwamba mimi naweza nikamwambia hamna kufanya muziki? Shaa. Umenielewa?
Mwenyewe aliona
Ana sababu zake na sitaki kumsemea. Siku akiamua atakuja kutoa sababu. Kwa hiyo mimi watu wakiniuliza kuhusu Shaa naambia mimi sio manager wake. Sijawahi kuwa manager wake by the way. Alikuwa signed to MJ Records. Manager wake wa kwanza alikuwa Unity Entertainment ya AY. Wa pili akawa Mkubwa na Wanaye. Mimi sijawahi kuwa manager wa Shaa.
Oh.
No, sijawahi kuwa manager. Mimi nilikuwa tu record label, yani yuko signed kwenye. Yeah.
Kuna picha naipata hapa kwamba ni ngumu sana kusustain kwenye game ama kuchipukia tu na kutokea pale kama msanii wa kike. Kwa hiyo inatupa picha kwamba hawa ambao wachache tuko nao kuna mengi ambayo pia wanapitia na hawasemi.
Kuna mwingine hapa juzi kati kaamua kumrudia Mungu wake.
Angela.
Angela.
Nyie jiulizeni why Vanessa kaokoka. Kuna maswali watu wajiulizi, it's bad. Yani mimi nawaambia hivi, nyie waoneni tu Kwenye stage, waoneni tu kwenye TV, waoneni kwenye social media, lakini wakiamua kuanza kuongea, sio tu wa mziki, hata wa Bongo Movie, wakiamua kuanza kuongea inatisha, hali inatisha, patachimbika, yani pididi cha mtoto.
Patachimbika. Lakini naambiwa kuna vijana wangu pia wengine wa kiume wanaombwa hizo rushwa za ngono, naambiwa nao.
Ndio. Wapo nao. Wapo nao, lakini sasa haizungumzwi, lakini hiyo ipo, ipo vile vile, ipo.
Ila hiyo haizungumzwi sana hiyo. Kama upande wa kike.
Rushwa ngono ipo tu.
Kuna mijimama nayo inasubiri vijana kina Mauki mje.
Watu wanashuti video za milioni 40 lakini show wanachaji 500,000, hamjiulizi.
Da.
Hamjiulizi. Wanafanya yani inakuwaje? Unajua it's tough, lakini kuna siku watakaa kwenye hichi kiti watafunguka.
Watafunguka.
Inakuja. Yeah.
Mkubwa, mimi nataka tuongelee ile character ambayo uko nayo ukiwa kwenye mashindano ya BSS. Ni kama watu wanahisi labda au mkubwa waga wanampanga yeye kazi yake yeye kufanya vurugu bwana, haya huyu bwana huyu hamna kitu au vipi? Na hiyo inakuja kwa sababu kuna wengi ambao labda waga unatoa zile opinion zako na kuna ambao baadaye wanakuja wanaonekana wakifanya vizuri. Sasa ile ufanyaji wao vizuri unakuja kuonekana, lakini master alishamkataga, master waga anayumba. Huwa unakuwa kwenye situation gani unapokutana na comment za namna hiyo, na pia unapokutana na kijana ambaye ile kwa watu kuna clip ambazo zinatembea ikiwa inaonekana wewe kama umemkataa, lakini vijana kwa sasa hivi wanaona kama mbona jamaa hatari huyu.
Mimi hainisumbui kwa sababu hawajui behind the scene. Mtu kama Harmonize hajakataliwa mara moja. Unajua nawapa exclusive leo.
Ndio.
Harmonize BSS kakataliwa mara hizi
Mara mbili.
2 times, mara mbili.
Coco Beach. Kuna BSS tulifanyaga Coco Beach, alikula panga. Ile ambayo watu wanaiona ilikuwa ya Uwanja wa Taifa, tulifanya auditions Uwanja wa Taifa ambayo ndio ya pili.
Ambayo ni ya pili.
Kwa hiyo ndio watu wanaiona, lakini yule kashakula za hizi mara hizi kwenye BSS, lakini watu wanaongelea tu ile moja.
Mara mbili.
Cha kwanza, cha pili, mimi nawaambiaga watu sikiliza, chukua Ayola, chukua Malaika.
Malaika it's
Kumbe mmeshanielewa.
ndio.
Wabongo ni wanafiki na ni hater, wana roho za chuki. Mimi nawaambiaga fanya hivi, piga Malaika afu Ayola. Ni watu hawa wawili tofauti.
Tofauti.
Angekuja Ayola tumemkataa. Brother.
Ila sio Malaika.
Sio nani. Na kuna siku mimi naongea kabisa. Nasibu aliniambia kabisa. Sawa. Pole pole, naona matusi ambayo mnapokea, lakini kwa nini usiwaambie kwamba mimi nilivyomchukua nilikaa naye miaka 4.5 na mtrain.
Du.
Hamna mtu anaongelea hiyo. Sio kwamba nilimchukua leo Ayola ikatoka kesho.
Kesho.
Nilikaa naye 4.5 years. Sisi tulikuwa tunaenda, ilikuwa Madale. Alikuwa na party hivi Nasibu, party za kule. Alikuwa ananialika mimi, Chief Rita, nini, tulikuwa tunaenda. Na nini ndo alikuwa anatuletea vyakula, vinywaji.
Harmonize.
Tunamuona 4 years tunamuona huyu hapa. Tunamuona. Nobody's talking about that. Ndio maana nasema angekuja huyu, angekuja Rajabu ambaye kakaa na Nasibu amekuwa trained miaka 4.5 tukamkataa, hiyo ni roho mbaya. Kwanza angekuja yule wa Yola angeshinda. Angechukua milioni 50 zake. People don't seem to understand. Wewe kwani wewe ulianza kwa kuwa mtangazaji mkali hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Lakini kuna kipindi mtu angekuja kukuona wewe angesema ah, huyu wa kawaida tu.
Sure.
Lakini with time you became a professional. Kwa hiyo mtu akikukataa sasa hivi ni roho mbaya.
Roho mbaya.
Sasa ndio hicho kitu wa Tanzania hawaelewi. Yaani wanachukulia kama vile mlimkataa, Diamond akamchukua, kesho yake akatoa wimbo. It wasn't like that. Ilichukua 4.5 years. Zuchu kakaa 5 years. Watu wanajua hicho. Na ana mkataba. Kwa sababu Zuchu mimi namfahamu way way back. Alikuwa very close na Shaa. Alikuwa na MJ Records pale chini ya mti. Anakuja tayari ana mkataba kabisa, kabisa 5 years. Baada ya muda huo ndo Nasibu akaona kwamba nao umekwiva, ngoja nikutoe.
Nikutoe.
Mtanzania wa kawaida haelewi vitu kama hivyo. Yeye anachukulia tu kwamba Malaika, kesho yake Diamond kamchukua Ayola. It wasn't like that. Kuna gap ya miaka 4.5. Kwa hiyo mimi hainisumbui. Narudi sasa kwenye swali lako, hainisumbui kwa sababu najua wao hawaelewi nani historia ya Rajabu. Katoka kuwa Rajabu mpaka akaitwa Harmonize.
Kwa hiyo ukipitaga mtandaoni ukasikiaga vurugu za Harmonize na Diamond, waga unapata picha gani?
Yaani between wao wenyewe. Sipendi, naomba nikwambie ukweli. Wale unajua wale walikuwa washikaji. Sidhani kama kuna msanii ameshawahi kuwa very close na Diamond kama Harmonize.
Harmonize.
Video zipo kabisa, unajua mtandao una keep record.
Keep record, yeah.
They were so close. I'm sure nani Nasibu was very hurt vitu vilivyotokea. Sijui kilitokea nini.
Nini?
Lakini mi sipendi kuona kwamba our own watu wetu wanagombana kwa sababu haisaidii kitu. Haisaidii kitu. Lakini I don't know what happened, lakini mi sio kwamba napenda. Mi sipendi utimu. Unajua utimu uliletwa na wazungu.
Sure.
Na wazungu walileta utimu kwa ajili ya kitu kinaitwa divide and conquer. Unaelewa? Simba Yanga, Muislamu Mkristo. Unaelewa? Chadema CCM. Ukishasikia hayo maneno, sawa? Wazungu ndo walituletea hivyo vitu. And they divide you so that they conquer you. Ndio hicho kitu anafaka kama kwenye vyama vingi. Sisi zamani tulikuwa tuna chama kimoja. Wazungu ndo walimforce, ndio maana Nyerere alisema, marehemu alisema kabisa, jamani, mimi alisema kabisa nimeshanyosha mikono, siwezi tena kushindana na hawa watu. Ndo vikaanza vyama vingi. Vyama vingi wazungu wanaletaga so that they can divide you and conquer you. Kwa hiyo kama wakiona chama kimoja hakiendi kama wanavyotaka wao, wanaenda wanaweka nguvu na hela kwenye chama kingine.
Hawapendi kuona hiyo iko sawa.
They are bad people. Mimi naomba nikwambie ukweli. Kwa hiyo hamna mimi kitu sikipendi kama divide and conquer. Mimi nikisikia sema mimi Simba, mimi Yanga, I'm like dah. Au mimi sijui Mchaga, mimi Msukuma. Uzuri nchi yetu tunajitahidi sana kwenye ukabila. Naomba Mwalimu Nyerere marehemu kwa sababu ukienda Kenya tu hapo, yani ukabila ni nje nje.
Hayati tumpe maua yake.
Tuseme ukweli, nje nje kuna vitu vilitokea hata kwenye BSS tulipoenda hivi. Siwezi hata kuviongelea hapa, I was like, for real?
Kwa sababu ya ukabila.
Huyu si nani bwana Mjaluo? Kabisa. Sisi hatuna vitu kama.
Hatuna
Kwa hiyo ndio maana hata unaona kama Kongo, yani wenzetu Kongo. Haya yote haya ni mambo ya wazungu bro. Mambo ya wazungu, yani ni mambo ya wazungu yote kwa sababu ya nini? Diamonds. Kongo. Wapigane wapigane wakati sisi tunafanya nini?
Tunaokota tunasepa.
Tunachukua.
Kwa hiyo ndio maana hata marehemu Magufuli mimi namheshimu sana. Kuna vitu vilikuwa tusiongelee, tusiende kwenye siasa, turudi kwenye muziki.
Kuna time kama unajiona huko mkubwa, Master. Tuchukue jimbo letu moja pale.
Hapana. Nilienda nikaona ili niwe mwanasiasa itabidi nibadilike na kuna vitu itabidi nifanye ambavyo sio mimi.
Ufeki.
No, yani lazima uwe mtu fulani hivi mkauzu.
Roho ngumu.
Ukisema mkauza maanisha nini?
Roho ngumu, alafu lazima yani mwenzako unamfanyia vitu ambavyo vya kikatili.
Okay.
Alafu mimi kuloga siwezi. Naomba niongee ukweli.
Kumbe napo kuna mambo ya ushirikina.
Ndio, mimi naongea kama mtu ambaye nilikuwepo field, wanaita field kule. Sasa mimi kuloga siwezi.
Field yako ilichukua muda gani?
Yani ukiwa unahangaikia jimbo wanaita field kule.
Of course.
Sasa kule kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Mojawapo ni kulogana.
Okay.
Mimi mambo ya kulogana sijazoea, sina uzoefu nayo. Kwa hiyo lazima mtu atanizidi tu.
Kwa sababu ya muda nataka tumalize na hii moja. Kuna kitu kimekuwepo kwenye muziki. Swala la inaonekana kama Diamond, Alikiba ni wasanii ambao wameirun hii game kwa muda mrefu kinoma. Yaani hawajatokea vijana wengine ambao wanaweza kusema sasa sasa huyu hapa huyu ndo kama msanii namba 1 sasa hivi kwa everything, kihela, kila kitu, yani ni kama wao wamebakia kuwa pale. Kwenye story ambazo tumekuwa tukipiga na baadhi ya watu wamekuwa wakitaja baadhi ya majina ambao wanayaona kabisa yaki deserve kuwepo kwenye namba 1, namba 2, wametajwa watu kama Jay Melody, kina Marioo, kina nani, kina Harmonize. Kwa namna ambavyo nimekuwa nikiuliza mara kadhaa ni kwamba je, hawa wanaotajwa kwa namna ambavyo game ilivyo tunawaona wakiwa na utayari huo wa kusema kwamba wanaweza wakairani game kwa sasa hivi tukawakabidhi kwamba sawa, haya nyinyi ndo namba 1.
Marioo, yes. Yuko vizuri upande wa biashara. Yuko vizuri kwenye yani songs kama songs, lakini kwenye upande wa biashara amejipanga vizuri. Mpe miaka 2. Yuko vizuri.
Tumuongeze miaka 2 tena.
Yule anaweza akachukua ile crown kutoka kwa Diamond na nani Kiba.
Hawa wawili wao wana huo utayari wa kuachia au fulani awe namba moja.
Wote wawili.
Hamna jinsi, hamna jinsi, kwa sababu yeye kwa sasa hivi kwa mwendo ambayo anao yeye, akiendelea kwa speed hii 2 years atakuwa, yani I definitely see him being on top. Yeah, kabisa kabisa.
Kwa wasanii wa kike?
Ah, hamna mtu anaweza mweza Zuhura. Mtaongea nyinyi, mtaongea sijui nani, sijui nani, sijui nani. Best female artist that we have ni Zuchu. Best, yani tunaye ni Zuchu. Hands down. And the afu numbers don't lie.
Si ndio?
Unaweza ukasema kwamba huo ni mtazamo wa master, lakini bahati nzuri ukienda kwenye numbers anawakimbiza mpaka wa kiume.
Si ndio?
Listi zinatoka kabisa Zuchu afu Diamond, na yani mpaka mume wake na saa nyingine anamminya hivi.
Anamwambia tulia kwanza.
Wala sio kwamba anashindana na wa kike. Yani yeye yani ukiangalia kwenye top 3, Zuchu always is there. Tuongee fact kabisa na zinatoka kwenye digital platforms. Always kwenye top 3 yupo na anashindana na wanaume, sio wa kike wanakujaga huku chini huku.
Chini bwana.
Kwa hiyo kama wewe unampenda msanii mwingine wa kike sawa, ni mapenzi yako, lakini best female artist ambaye tunaye sasa hivi according to numbers ni Zuhura. Zuchu.
Na kwenye hip hop, best hip hop artist ambaye tuko nao sasa hivi?
Hamna, sitaki hata kuiongelea hiyo.
Hakuna best hip hop.
Sitaki kuiongelea kwa sababu hilo swali niliuliza mimi, jamani, kwa sasa hivi nani ana crown? Alafu ilikuwa hapa hapa, sikujibiwa.
Ndo tumerudi tena tuipige part 2, tuimalize nayo.
Kwa sababu wewe ni mtu wa field huko, tunajua kama umeshaingia field.
Nani mimi sijui kwa sababu mimi nawapenda ambao ni underground ambao watu hawafahamu. Kwa hao ambao wako kwenye top 10, yani kwenye top 10 yenu, simkubali hata mmoja.
Majina yao pia wako mainstream.
Bana.
Hata Farid Kubanda.
Huh? Please. Sio na mchezo, sio Farid is a legend. Hayo ni mambo mengine. Nazungumzia hawa vijana.
Wa hapa katikati.
Ambao nyinyi yani ndio watu wanasema kwamba
Kwa nini waoni hao top 10 ambao wako wanatamba sasa hivi?
come on bana, inaitwa hip hop. Hip hop jamani. Asioni nani, yani wapo, lakini tuseme ukweli, media sio kwamba anawapa airplay. Kwa hiyo tunasikia, yani kama nikikaga chini ya mti pale nasikia ngoma nasema da, afu hata ipigwe redioni.
Majina yao ni yapi pengine kwa ambao watu wengi hawafahamu, ambao nayakumbuka kwa haraka haraka?
Majirani?
Majina yao ambao nayakumbuka au underground.
Ah, sitaki kuanza kutaja, sitaki kutaja. Sitaki kutaja. Kwa sababu wako wengi afu wanakuja sana pale, watasema ah, kwa hiyo Master uliniacha kwenye list.
Na wakati tuko wote chini ya mti hapa.
Lakini hip hop kama hip hop sio kama zamani, naomba tuongee ukweli. Ile hip hop ya kina Farid, umeelewa? Ya kina Professor J iko wapi? Wala sasa hivi siku hizi, yani siku hizi ni kwamba mpaka sasa look at my lips. Hiyo nayo hip hop.
Lawama nyingi zinakuja kwa wadau kwamba hawa invest ama kuwa encourage, though wao wanafanya output, yani kazi yao ni kufanya kazi na kuzisukuma, lakini wadau wanashindwa kuwapokea. Kwa hiyo issue ipo kwa wadau au kwa wao pia?
Ah, hilo ni swali zuri. Sijawahi kulifikiria kwa kina, kwa hiyo naomba utaniuliza nikija tena au kwa sababu najua muda ume sijui lawama tumtupie nani, lakini zamani hip hop ilikuwa big.
Yeah.
Mnakumbuka? Yani hip hop ilikuwa kubwa kuliko Bongo Flava.
Yeah.
Lakini sielewi, lakini hawa sasa hivi Lakini wapo ambao wanafanya vizuri. Actually, niwape big up. Nyie mna showcase a lot of them.
Yeah.
Yeah, nilisahau. You guys mna showcase a lot of them. Kwenye mna showcase wengi.
Tuna platform hapa.
Mna platform kabisa ambayo ina ya samani, kumradhi, nilikuwa nisingewatendea haki.
Yeah. Saa moja kabisa ya hip hop.
Lakini kwa nini sasa ngoma hazishiki kama zamani sijui. Naomba hiyo niseme kweli, siwezi kujibu. I'm not ready.
Si ndio? Nilikutana na tumalize hii moja kwa sababu ni heshima. Nilikutana na siku moja ulikuwa umepost, afu ulikuwa umepiga picha afu umeweka ngoma ya Professor J Bongo Dar es Salaam. Kuna jamaa akasema hiyo ngoma inazua sana utata mtaani. Hadi leo hatujui ni mkono wa nani, wako Master J au ni P-Funk. Maana kubwa ya ngoma kwenye ile album na production ni Bongo Records. Tuambie sasa hivi washikaji zetu wengi ambao wanatusikiliza sasa hivi, ngoma ya Bongo Dar es Salaam ya Professor J Ni wewe au ni P-Funk?
Ukiwauliza vijana watakwambia P-Funk. Ukiniuliza mimi, ile ni ngoma yangu mwanzo mwisho. Hata ukimuuliza Professor J, atakwambia mimi ndo nimegonga ile ngoma, lakini kwa sababu wengi wanambabaikia Chotara, wanasema ni ngoma ya Chotara.
Dachi. Idea alikuja nayo, alikuwa ilikuwaje?
Hamna, ile ni yangu kabisa, yani ni ngoma yote yote ni ngoma yangu.
Idea yako kabisa.
Na ile ngoma ilikuwa ngumu kwa sababu Prof verse zake ni kitu kingine na chorus ya JD ni kitu, ndio maana ukisikiza ile ngoma ni beat mbili tofauti.
Lady JD.
Du.
Kwa hiyo akiwa na rap nani Prof ni ngoma ni one beat. Lakini ukiona ikienda kwenye nani nilikuwa na roll d d d d d kwa sababu ilibidi nibadilishe iende kwenye ile
Ako Professor J alikuwa na rap kwenye beat nyingine na Lady Jaydee alikuwa anaimba kwenye beat nyingine.
na, ni ngoma, yani ni vitu viwili tofauti. Ukisema ile ile beat ambayo Prof ana rap on, Lady Jaydee aimbe ile chorus, haviendani, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yani those are, yani ni nyimbo mbili tofauti, lakini nilitafuta jinsi ya kuziunganisha. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako mkubwa. Kama una chochote cha kuambia ma underground wote wanaotusikiliza sasa hivi na wana future na huu muziki.
Tafuteni hela. Na sio kwamba mtafute hela kama nyinyi, tafuteni investors. Kwa sababu soko la mziki limeshakuwa biashara kama biashara yote nyingine. Umeelewa? Ukitaka duka lazima utafute mtaji. Ukitaka biashara ya tuseme ya usafiri iwe bodaboda, Bolt etc, lazima utafute mtaji. Mziki ni hivyo hivyo. Usiseme kwamba nina kipaji kwa hiyo nitafanya biashara. Hapana, lazima utafute capital.
Hivi ulipata miraba yako kwenye idea ya Bongo Dar es Salaam kwenye masuala ya series?
Sijawahi kuona hata senti moja.
Ya, kwa maana ya kutoa inspiration kama ile series ya kwenye TV. Haije kupata chochote.
Sijawahi. Na sisumbuagi raia. Na kama unasema Mungu akikubless, acha tamaa.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi niko okay, family iko okay, hamna haja kuanza kudisturb watu wengine.
Si ndio?
Okay.
Hata Mungu ataanza kuona kwamba oya.
Si nishakubless wewe.
Yes, I should bless you.
Nini tena?
Yeah.
Bana, dondoo za michezo zinafuata sasa hivi washikaji zangu. Hii ni Planet Bongo.